Kimbuli ni mnyama ambayo alithaminiwa na Mngoni kwa sababu yule mnyama unapokutana naye hana sababu ya kukung'ata miguuni au kichwani au mikononi, anakimbilia sehemu ya siri. Ndipo Mngoni alipoona hiki kitu gani sasa hiki, na ndipo alipopiga Mngoni, alipopiga kimbuli kile mpaka kufa na kutoka kukiacha pale. Aliporudia hakukikuta eneo lile, kimbuli kile kimeshatoka kizima, na ndipo alipojua kwamba hiki kama nitachanjia basi ni ngome. Kwa hiyo alifanya hivi. Na wadudu wengine, kwa mfano kuna chimlopo kipo ardhini hapa.
Chimlopo ndio mdudu gani?
Kuna mdudu mmoja yuko kama maungu maungu haya kwenye miti humu, ndio aina hiyo, lakini kile kina meno mawili kama mkasi.
Kama mkasi.
Na ntinyahanju, kwamba hapa ndugu mwandishi ulipokaa kwenye maua haya, labda kama tungetafuta dakika mbili tu tungepata kitu kilichokuwa ndani. Sasa Mngoni alichukuliaje? Alichukua huyu mnyama huyu anakimbilia sehemu za siri. Nitafute nini? Mtinyahanju yuko ndani ya miti ambayo amejiviriga kwenye miti. Yuko kwa ndani. Halafu na hapa ardhini kuna chimlopo. Akakitoa kile, akaunguza pamoja. Hiyo ilimsaidia kwa nyoka, ilimsaidia kwa mdudu yoyote, kwa sababu Mngoni hakuwa na kiatu. Mngoni katika kupigana vita vile kiatu alikuwa hakijui. Kulikuwa ni mabanzi ambayo au ngozi zinazoweza kukunjwa kwa ajili ya silaha ya miba. Akishagongwa na nyoka, kuchukua dawa ile kuchanjia pale, hakuna nyoka.
Kwa hiyo hiyo dawa mpaka sasa hivi ina nguvu hiyo ukichanganya.
Ina nguvu hiyo. Kama kungekuwa na mate yale yaliyopita, sio mate ya watoto wa sasa au sisi tuliobaki chenga chenga sisi.
Unaposema mate unamaanisha nini?
Mate ni mate haya ya kutema, ni wazee walioondoka
Ni maneno yale wanayosemea.
kutemea mate na maneno yale. Sasa yale yametoweka. Sasa watoto wa sasa hivi sisi tulipo hapa hatuwezi. Unaweza kuitumia unaweza kukitumia kimbuli kwa shughuli zingine.
Kwa hiyo kimbuli kina sifa gani hasa huyu mnyama?
Huyu mnyama ana sifa kwanza, hata kama angekutana na kitu gani hauawi, hafi.
Hata ukimpiga.
Hata ukimpiga piga mpaka afe, unajua wazi huyu sasa nimemwacha amekufa, humkuti hapo baada ya nusu saa, humkuti kimbuli. Kwa hiyo yule sasa hivi anatumika mambo ya majumbani, anatumika mambo ya biashara. Yani labda unafanya biashara zako, kuna mtu anaweza akaja akaleta jeuri kutaka achukue pesa chitola sijui, lakini kama unampatia maana huyu na wataalamu wanaojua kuchanganyia ngozi yake, basi kimbuli wewe hapa mtu achukui pesa hata siku moja.
Kwa hiyo Wangoni walimwamini huyu mnyama.
Walimwamini, hakuna ngozi ya
Huyu mnyama anapatikana kirahisi? Yupo.
si rahisi. Na kama utakutana naye ujue sasa hicho kifo.